Karibu nyumbani mwanangu kipenzi.
Asante.
Ni muda kidogo toka umeondoka na leo hatimaye umerudi tena nyumbani. Kiukweli tulikumisi sana.
Hata mimi pia. Halafu mama yuko wapi? Nilitegemea ninapoingia getini basi yeye ndo awe wa kwanza kuniona.
Mtoto wangu, mama ametoka kidogo, amepata safari ya kikazi, ila siku sio nyingi sana tutakuwa naye nyumbani. Alafu si upo na mimi mdogo, ama una hofu na mimi?
Hapana. Baba je?
Niko hapa mwanangu.
Baba.
Mwah. Karibu.
Asante.
Habari za shule?
Nzuri, nilikuwa siku zote.
Hata sisi pia tulikuwa tumekukumbuka mwanangu. Karibu nyumbani kwako.
Pole na kazi shemeji.
Ah, usijali, nimeshapoa. Karibu ndani mwanangu.
Oh, mama huyo. Karibu sana mama.
Asante mwanangu, habari za hapo?
Salama. Muda mrefu leo umeamua kunifanyia surprise.
Ndio hivyo, nyinyi si mnataka tuendelee kushindana kama nazi na jiwe? Hamtaki kwenda kusalimia wazazi wenu mpaka sisi ndio tuje.
Hamna mama, ni majukumu tu yamenibana, ndio maana sijafika.
Alafu we mtoto, kila ninavyojiongelesha sisikii kuambia mama karibu ndani. Unaniongelesha mlangoni, utafikiri mzee wa taka amekuja kukusanya pesa za taka.
Hapana mama, nguo yako iko ndani.
Oh. Ah, makubwa. Lakini pamoja na hayo, nimetoka kumtafuta Koku kwa Odo, sijamkuta. Nimeamua nije kwako kwa sababu wewe ndio rafiki yake wa mwisho. Ukimuona mwambie mamake anaumia sana, naomba arudi nyumbani. Pia mumewe anamuhitaji. Alikuja ameshika ua mkononi ili wasameheane wakaendelee na maisha yao, lakini kumbe hiyo siku ndio siku Koku alioondoka. Isitoshe, nilimtamkia maneno makali sana mwanangu, makali, nilimtamkia maneno makali mno Koku. Mwambie nimepindua, ataendelea kuwa mwanangu, ataendelea kuwa damu yangu. Isitoshe, Laila amesharudi kutoka shule, anamhitaji sana mama yake. Naomba umwambie arudi.
Sawa mama, nitamwelekeza yote ulioniagiza. Nikimwona kila kitu kitakuwa sawa. Kuwa na amani mamangu.
Msalimie na mkwe wangu huko ndani. Sawa.
Ah, Shemela. Naona umejaa kapishi la biliani. Vipi, uko poa?
Kama unavyoniona, sina baya. Sema kilichokuleta.
Eh? Sasa nitamfuata nani zaidi ya jembe langu jamani?
Jembe lako kawa mpini wako. Mwenzio kakimbia kijijini kwao kukwepa kifo. Alifikiri mke wa mtu mtamu, kumbe mke wa mtu dudu washawasha.
Do. Ila kweli na mimi itabidi nifunge zipu, maana wake wa watu sio wazuri.
Haya, nenda, niache na mawazo yangu mimi.
Sasa unabakije na mawazo na mimi nipo eh? Angalia namna gani tufanye hata likava. Akirudi hivi anakuta una mimba. Jicho hiyo. Tufanye aishe bwana. Tutaonana wakati mwingine.
Shemeji,
Naam, Nancy.
unajua mi najua hali ambayo unaipitia kwa sasa, na kiukweli inaniumiza sana. Sipendi kabisa kukuona ukiwa kwenye hii hali, hivyo nahitaji nikusaidie ili uepukane na huu msongo wa mawazo.
Utanisaidiaje?
Nahitaji urudi kuwa kama zamani. Unajua mimi na dada Koku sisi ni damu moja, hivyo unakuwa hakuna chochote kile kibaya. Na kama dada Koku akija, mimi nitawaacha muendelee na mahusiano yenu kama zamani, ila tu nitakuwa nimeweza zaidi kukurudisha katika hali yako ya kawaida. Najua sio rahisi, ila nitakupa muda wa kulifikiria.
Odama, unajua ni muda mrefu sana hatujaonana. Tafadhali bana, leo nimekuja hapa nipate hata kimoja.
Bi wangu, kipenzi changu, naelewa, lakini si unajua nina mgeni ndani, ndio maana nikakwambia twende roji.
Sasa loji na yeye loji wapi? Yaani unajua kabisa mimi mazingira leo nimetoka kukulipia pesa ya mkopo. Sasa hiyo pesa ya loji mimi naitoa wapi? Hebu ongea naye basi hata tupishe hata kidogo.
Bi wangu, vaa viatu vyangu alafu uone unawezaje kumwambia mtu atupishe ambaye yuko kwenye matatizo. Kwa kweli siwezi. Hebu vumilia kwa muda mfupi tu, au na langu ya mchezo nikipata leo nitaenda kulipia roji ili nikufurahishe kipenzi changu.
Umetisha sana mpenzi wangu. Wow. Nakupenda eh?
Nakupenda pia. Najua unavyojihisi, lakini kuwa na amani.
Kila jambo lina wakati wake. Umesikia rafiki yangu?
Wewe ni mtu mwenye bahati sana. Natamani bahati hiyo ningekuwa nayo mimi.
Upo sawa kweli? Mbona kama umechanganyikiwa? Hivi nawezaje kuruhusu swala hilo litokee? Na vipi kama siku moja mke wangu akiamua kurudi kwenye nyumba yake?
Shiva, bado na mawazo hayo tu. Dada mtu amekusaliti, ameondoka mwenyewe wala haujamfukuza. Alafu tayari ulishaniambia aliondoka hata mabegi yake hajabeba, kaondoka na miguu yake na unyayo wake. Mdogo mtu ameamua kuchukua nafasi ya dada yake kukupa furaha ya moyo wako. That your prophet. Afu uzuri wake amekuahidi kwamba dada mtu akirudi anaachia jimbo lake. Laiti bahati hiyo ningeipata mimi, Atanasi mnyama handsome, nisingeiacha hiyo nafasi hata kidogo. Don't miss.
Nahitaji kwenda mbali zaidi ili nisiendelee kuwanyima uhuru na vyumba vyenu. Najisikia vibaya sana kuona mnapanga kwenda gesti kwa ajili yangu. Inaniuma sana, huwezi amini.
Nilishakwambia sitaki uzungumzie hilo swala tena. Hayo ni mambo ya kupita tu. Na kwa sasa unatakiwa kujua jinsi gani ya kurudi kwa mmeo, na sio kuwaza eti kwenda mbali zaidi utageuka ombaomba.
Hivi naanzaje mimi kurudi kwa yule mwanaume kwa kosa nilomfanyia? Eh? Nguvu hizo za mimi kurudi kwenye ile nyumba naitoa wapi? Huyo mwanangu nitamtazamaje? Aise, Odama ni ngumu. Sio rahisi kama ambavyo unadhania.
Nipo tayari kukusindikiza. Naamini mume wako kashakusamehe tu. Alishakusamehe ndio maana alikuwa anakutafuta.
Familia yako inakuhitaji.
Naomba unisamehe mwanangu, naona aibu sana, na hii ni kutokana na lile tatizo la wewe na mkeo, na ndio maana inaniwia vigumu sana hata kuja kwenu.
Haina haja ya kuniomba msamaha wala kunionea aibu. Kikubwa nahitaji mke wangu arudi kabla sijaamua kufanya maamuzi magumu ambayo atakayosababisha mnione kwamba sina adabu. Kumbe ni namna ya kujitoa kwenye kifungo.
Hilo halina shida mwanangu, mke wako atarudi muda sio mrefu, kwa sababu tayari nimeshaongea na marafiki zake wote. Muda sio mrefu utamwona mkeo mwanangu.
Mama, naomba nikuulize kitu.
Uliza tu mwanangu, uliza.
Kushare damu na ndugu yako uliyezaliwa naye tumbo moja na kushare damu na ndugu usiyezaliwa naye tumbo moja, kipi bora?
Kwa ninavyofahamu mimi, ni bora ushare damu na ndugu yako wa damu kuliko mtu baki. Alafu kwa nini umeniuliza hivyo mwanangu?
Mwambie shemeji yangu Koku hapo ndani kwamba anahitaji kuzungumza naye. Nina siri nzito iliyopo kwenye nyumba yake.
Aliondoka yeye mwenyewe nyumbani kwake. Nahitaji arudi ili mambo yasije yakaharibika.
Haina shida mwanangu, na kuahidi atarudi muda sio mrefu, kwa sababu kama nilivyokuambia nimeshaongea na marafiki zake wote. Muda sio mrefu atarudi mwanangu.
Naomba nikutakie siku njema.
Asante mwanangu, nawe pia.
Asante.
Mwanangu, umesema siku yako.
Oh. Asante sana mama.
Koku, siri iliyopo ndani ya nyumba yako ni kwamba mumeo anahitaji urudi nyumbani. Mume wako anakupenda sana, anakupenda kupitiliza. Sasa wewe ungejitahidi urudi nyumbani kabla mambo hayajaharibika, kabla maji hayajamwagika, utashindwa kuyazoa Koku.
Ulijuaje kwamba niko hapa?
Dunia haina siri. Nilianzia kwa rafiki yako Odo. Nilikuwa nafanya uchunguzi wangu wa ndani, ndipo Odo aliponiambia kwamba umeshaondoka, umekuja hapa, na hiyo imetokana baada ya Odo kuamua kuolewa kwenda kwa mume wake.
Sawa. Kwanza nakuomba usije ukamwambia mtu yoyote mahali nilipo. Nakuomba sana juu ya hilo. Usimueleze mtu yoyote mimi nilipo. Alafu kuhusu swala lako nitakufikiria.
Unanifurahisha sana Koku, unanistaajabisha maneno yako unaoniambia. Tatizo ni lako mwenyewe, alafu unaambia hili ni swala langu. Hili sio swala langu, hili ni swala la kwako, swala linakuhusu wewe. Unakosea unaponiambia kuwa ni swala langu wakati tatizo ni la kwako. Koku, nikutakie maandalizi mema ya kurudi kwa mumeo.
Mama,
Niambie mwanangu.
mama anarudi lini na ameenda wapi? Namuhitaji. Anataka nisimuone mpaka shule zinapofunguliwa.
Mwanangu, mama atarudi tena siku sio nyingi. Kabla ya kurudi shule lazima umuone mama. Sawa?
Usijali mwanangu, baba yako mzazi niko hapa, nitakupa malezi yote ya wazazi.
Baba.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Pole na kazi.
Asante. Mmeshindaje?
Hapa si tuko salama tu.
Lakini baba, shuleni tuliambiwaje malezi mazuri ya mtoto ni baba na mama.
Naam mwanangu.
Sasa mama hayupo, itakuwaje?
Usijali mwanangu, mama yako mdogo yupo, atafanya majukumu yote ya mama yako. Pia ni damu moja na mama yako yule, na baba yako niko hapa, kwa hiyo usijali. Sawa mwanangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Unaweza kusema kwamba nakukosea, lakini ndiyo ukweli halisi. Mimi na Chande sio ndugu, tulikuwa marafiki tu. Niruhusu nishike mji wake. Siku akiamua kurudi, mimi namwachia ngazi tu.
Kwa hiyo ulikuwa serious kabisa? Yaani mimi nikuvulie nguo wewe mlugaluga. Mfano umenipa mimba. Wewe mtoto sitakuwa chandimu kama wewe? Hapana ise. Mimi ni shemeji yako bado. Hata kama akirudi kwa muda gani.
Haya, endelea kusubiria epo chini ya mchongoma. Lakini ukienda huko akakushinda, nisisikie mara oh kabaja hivi hivi oh zilikuwa ni hasira. Na mimi nitakujibu hivi hivi kama ulivyonijibu wewe, zilikuwa ni hasira.
Hebu nitokee hapa. Usinijazie nzi mimi.
Lakini pia mbona kila siku umekuwa kunifukuza kama kuku anayekula ulezi? Eh? Ipo siku utahitaji nikukumbatie, lakini wakati huo nafasi nishaipoteza kwako. Ameshika mtu mwingine.
Hebu niache.
Itakuwa wewe ndio shifula wangu.
Unipende kwa nini? Nimeinvest umekula mtaji. Sawa, siwezi sema ya kwako, maana huwa yangu siri. Tukiacha watoto kuna moja nafikiri inaniuma sana, yanachoma. Tatizo moyo ukishapenda unaamini, hata ukisalitiwa ngumu kufanya maamuzi.
Nasi, vipi, kuna shida gani? Mtoto ana shida yote?
Hapana. Shemeji, I want to help you. I feel bad to see you sad. Just give me a chance to help you. Nakosa kabisa usingizi kwa maana naamini ninao uwezo wa kukusaidia. Unajua Koku ni dada yangu, tena damu moja. Hata ikitokea leo amekufa ama ameondoka sehemu ambayo hatorudi, inaruhusiwa wewe kunioa mimi.
Aibu imekuwa maficho, iwaze kesho, wewe ndo mama ya wanangu, haya
Najua unao moyo wa kipekee sana, pia najua unajali kuhusu mimi, lakini nipe muda kwanza nilifikirie hili.
Tafadhali, haina haja kulifikiria. Hata mimi nahitaji kuwa sawa kidogo. Unajua siko sawa kabisa kimwili.
Rafiki yangu, naelekea kabisa kushindwa kuzikontrol hisia zangu. Nahisi kabisa kushindwa kuyashikilia maamuzi yangu.
Anaonyesha kujali sana kuhusu mimi.
Shiva, Shiva, opportunity never come twice. I told you, my friend, talk with your heart and then make your decisions in order to be happy.
I promise you.
Thank you.
Welcome to see me.
Unaweza ukapenda pasipo kupendwa, na unaweza ukapendwa pasipo kupendwa. Hayo ndo mapenzi. Shiva. Unaweza ukapendwa pasipo kupendwa, na unaweza ukapendwa pasipo kupendwa. Hayo ndo mapenzi vyo. Unayemwamini ndiye anayekuumiza. Nasema moyo wa ajabu, wa ajabu,
Moyo, moyo, moyo ajabu,
moyo wa ajabu, wa ajabu sana.
moyo ajabu, moyo, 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 moyo ajabu, moyo ajabu. Mie samaki baharini, machozi yangu yanakwenda na maji. Unipende kwa nini? Nimeinvest umekula mtaji. Sawa, siwezi sema ya kwako, maana huwa yangu siri. Tukiacha watoto kuna moja nafikiri inaniuma sana, yanachoma. Tatizo moyo, ukishapenda unaamini, hata ukisalitiwa ngumu kufanya maamuzi.
Unatakiwa uvae ujasiri na uende ukarudishe familia yako. Acha kuogopa macho ya watu. Kikubwa tayari ushakosea na mume wako yuko tayari kukusamehe. Familia yako inakuhitaji.
Hiyo sio shida. Nawaza nitawezaje kumwangalia yule mwanaume usoni. Naanzia wapi? Na mama yangu naye vipi kama na Leila ulishamwambia? Nitaiweka wapi sura yangu mimi?
Koku, achana na haya mawazo. Rudi kwa mmeo ukaombe msamaha. We chelewa tu, utakuta kaolewa mwingine na mwanao aishi maisha ya tabu.
Then
Unakufa ganzi. Unaponishika naona kama niko kwenye dunia peke yangu.
Najiuliza kwa nini sikukuona mapema. Wewe ni mwanamke ambaye umekamilika kwenye kila idara.
Dad.
Na mwanangu, mbona leo umeamka mapema?
No, Dad. But I'm so tired. Can I ask you something?
Yes, baby. Be free. We are here for you.
I need my mom. I want to talk with my mom. Take your phone and then call her.
Okay, I will call for you
Which time?
after breakfast.
Real?
Yes, of course. It's real, my love.
Okay, I'm glad.
Hai, mrembo wangu. Niambie, siku zote hizi ulikuwa uko wapi? Sasa nikwambie, leo ndio siku ya kukupa radhi. Unafunika uso ili usinione, si ndio? Nilikumisi sana mwanangu. Naijutia ile siku niliyokufukuza hapa nyumbani. Nayajutia mpaka yale maneno niliyokutamkia kwamba wewe sio damu yangu. Karibu mwanangu. Nashindwa kuelewa. Nilikuwa na hasira za kupitiliza mpaka nikakutamkia yale maneno kwamba wewe sio mwanangu, sio damu yangu. Nilikukosea mwanangu, naomba unisamehe. Mimi najikuta nina makosa mwanangu. Wewe utabaki kuwa mwanangu, ni damu yangu mpaka mwisho wa dunia, mpaka mwisho wa uhai wangu. Wewe ni mwanangu. Karibu nyumbani mwanangu. Usilie. Usilie mwanangu.
Hujawahi kunikosea mama, na jinsi mimi ndo mkosefu, hata adhabu ulionipa hainitoshi mama. Kwani hauwezi kunipa adhabu ambayo itanistahili mama?
Kuku wangu, hakuna adhabu nyingine nitakayokupa zaidi ya kukuonyesha upendo. Wewe ni mwanangu. Karibu nyumbani. Karibu nyumbani mwanangu, nakupenda.
Sasa hapa ndio umeona sehemu sahihi ya kuzungumza.
Nancy, acha uoga. Mimi najua nini nafanya. Sasa sikia, ipo hivi, Sasa hivi umeweza kumshawishi shemeji yako aingie kwenye mapenzi yako, na mimi pia nimeweza kutumia nafasi yangu kumshawishi rafiki yangu aweze kukubalia wewe, na tayari imeshakuwa. Sijui unanielewa? Hebu fikiria hata kidogo, fikiria kwa na chembe ya kufikiria katika ufahamu wako wa akili. Nimeruhusu mpaka umvulie nguo. Mimi najua kila kitu, naona kila kitu. Usifikiri kwamba mimi siumii katika moyo wangu, lakini nafanya kwa sababu najua nini ambacho tunahitaji. You know what I'm want. Lakini mbali na yote, nakuomba sana, tafadhali naomba uchunge, usije ukaruhusu mimba. Utaniumiza vibaya na sitaweza kukubali, nitaharibu kila kitu. Jukumu lako sasa hivi ni kuhakikisha unazipata nyaraka za hii nyumba, alafu pale tunabadilisha, tunaweka majina yetu, yakae majina yetu, sisi tuwe wamiliki halali wa huu mjengo. Na unajua kabisa dada yako hata akirudi katika hii nyumba hatakuwa na thamani tena, thamani yake haitakuwepo. Sijui unanielewa? Kila kitu kinatakiwa kiwe katika mikono yetu.
Sawa, nimekuelewa. Ila Atanasi, ole wako, ole wako unigeuke. I swear for the God, I will kill you.
Nancy, think more than twice after talking with me. You know how much I love you very much. I really love you so much, Nancy. And you know that always I fighting for you. I fighting for you because I love you. Always I love you from my heart. And remember, remember, impossible to leave you alone. I love you.
I'm glad to hear like that. I will be with you forever.
Ehe, leta misondo. Naona leo umekuja ukiwa umepoa sana. Nini shida?
Nilikuwa na shida.
Niambie shida gani?
Pale napokaa kodi yangu imeisha, na mimi sasa hivi mambo yangu yameyumba. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba uniazime hata miezi 3, nimpoze mwenye nyumba, kisha nitakurudishia.
I say. Hayo yanatoka wapi?
Mimi nilisha kupanga, hukutaka kupangika. Ukanifukuza kama dogi la kizungu. Ulisahau kama kuna shida? Mimi niko peke yangu, unafahamu. Hujawahi kuniona nikiwa na mwanamke hata kumzungumzia. Always I'm single boy. Njoo tuishi. Na hayo mambo ya kodi sio mpaka unirudishie.
Unasema ukweli?
Aha, sinaga utani katika mapenzi. Ikiwezekana sasa hivi endea vitu tuishi. Ukauze genge langu, alafu mimi nitaendelea na mambo mengine ili tuweze kujenga ile nyumba yetu kule Kigamboni.
Kumbe una akili kiasi hicho. Una mpaka kiwanja.
Ndio maana nakwambia sisi tushajipanga. Changamka basi.
Naomba tuende wote. Naogopa mwenzio. Nimejawa na hofu kubwa, nashindwa kujitawala. Tafadhali tuende tu.
Watu wengi katika maisha hufeli mambo yao kwa sababu ya uoga. Biblia imeongelea uoga mara 365. Jiulize katika hilo na uwe ujasiri uende ndani. Mimi siwezi kuingia hapo ndani, haileti picha nzuri. Mumeo anakusubiri ndani, mdogo wako na mwanao anakuhitaji. Nenda basi kwa ajili ya mwanao.
Wewe ni mtu wa pekee katika maisha yangu. Odama, wewe sio rafiki tena, wewe ni ndugu yangu. Najiona kabisa uoga umenitoka. Nakushukuru sana.
Nakutakia maisha mema. Nenda sana.
Nilikuwa hapo siku zote mpaka shule inakaribia kufunguliwa. Ulikuwa una hamu na mimi.
Hapana mwanangu, ni kazi tu zilikuwa zimenibana, lakini nimepambana nimalize mapema, mradi tu nije nikuone, sababu nilikuwa nimekumisi sana.
Nilikata tamaa mama, nikaanza kukuchukia. Hasira zangu zikanitoka kwa sababu nakupenda mama.
Nakupenda pia binti yangu.
Baba yuko ndani, tutamfanyia surprise.
Lakini niliambiwa umesafiri, mbona huna mabegi?
Mabegi yatakuja, japokuwa kila kitu kilikuwa chini ya ofisi.
Ah, bonge la mama. Mama Koku, mama wawili. Wow.
Mwanangu, karibu.
Thank you.
Una bahati wewe. Ndio nilikuwa natoka hivi. Usingenikuta hapa nyumbani. Ndio ungekoma kuja bila taarifa. Lakini mbona una furaha sana? Au kwa kuwa umemuona dada yako nini karudi?
Unamaanisha nini?
Koku karudi. Namaanisha dada yako amerudi. Kwani hujakutana naye huko njiani? Ametoka hapa muda sio mrefu, anakuja huko nyumbani ili aje kuyamaliza na mumeo.
Hapana, sijakutana naye.
Ndio hivyo, Koku wangu karudi.
Shit.
Kwani kuna nini mwanangu?
Mama, namuoi dadangu.
Mama, mbona kama una wasiwasi? Kuna shida gani?
Hamna mwanangu, hakuna shida yoyote.
Baba, kwani umemfanya nini mama yangu? Mbona kama anakuogopa?
Hapana mwanangu Laila, sijamfanya kitu chochote mama yako. Ni kwa kuwa muda mrefu hatujaonana, kwa hiyo kila mtu anamuogopa mwenzie.
Basi makubwa.
Mwanangu Laila, nenda ndani uniache nizungumze na mama yako. Habari za huko ulikotoka?
Haikuwa kusudio langu. Nilikosa ujasiri kabisa wa kubaki hapa kwa kosa nililokufanyia. Nilijifikiria nawezaje kukutazama usoni. Naomba unisamehe sana mume wangu.
Nafikiri mpaka unakuja hapa ni kwa sababu ulipata taarifa kuwa nakutafuta na nimekusamehe, lakini mbona umechelewa?
Hapana, bado haujachelewa. Yaliyopita yamepita. Mi nadhani ungemsamehe tu kwa niaba yangu, walau hata uthamini na kutambua muda wote ambao niko hapa nyumbani kwa kipindi chote ambacho Dakoku hayupo, na kugeuka kuwa kama house security guard.
Vipi Laila, kuna tatizo gani?
Naogopa kulala peke yangu, mdogo hayupo.
Atakuwa ameenda wapi? Unajua hata baba yako hayupo pia. Atakuwa na shida.
Ngoja nisubiri. Naondoka mimi. Haya, twende.
Kiukweli nashindwa kabisa kuvumilia, yaani siwezi kujizuia. Sasa sijui itakuwaje.
Nasi. Na ndio maana nilikuwa sihitaji kumsamehe yule mwanamke. Lakini wewe ndiye uliyeng'ang'ania.
Sasa unadhani ingejengeka picha gani? Familia mimi ingenichukuliaje? Na unajua kabisa kuwa mimi niko hapa kwa ajili yake. Ama unataka na mimi niondoke?
Okay. Mimi nafikiri tutaishi hivyo hivyo.
Sasa cha kufanya, naomba uandike jina langu mapema kwenye hati ya nyumba, ili lolote likitokea hapo baadaye wewe umeshaniwekea kabisa gadi.
Nancy. Nancy.
Unajua nini? Nilikuwa nakudharau, kumbe upo vizuri. Yaani nilivyokuwa nakufikiria tofauti na ulivyo.
Umeliona hilo? Don't judge any person by using physical appearance. I'm good everything.
He. Kizungu tena. Wale kushalewa unakuwa mtamu. Mimi shule nilipishana nayo kwa kweli. Ukijiona mzungu, nenda Ulaya baba, tusivurugane hapa.
Jamani amekuwa hayo. Yaani umemind kabisa. Kwa nini nimekutukana mpaka ukasirike kiasi hicho? Eh? Haya bana, sirudi tena.
Sasa nataka raundi moja basi nilale.
Ndio maana nakukubali, sawa? Na mimi ndio napendaga sababu ni kilevi changu. Una akili.
Wewe umeniambia mama hayupo. Nancy. Nancy.
Ndio.
Ulikuwa wapi? Mbona huyu ameamka amekuja kunigongea anaogopa kulala mwenyewe.
Oh. Ah. Nilienda choo cha nje, maana choo cha ndani kulikuwa na mtu. Sasa sijui ni nani.
Okay. Pole.
Asante.
Ah, lala mama stali amerudi. Uwe na usiku mwema. Haya, lala vizuri sasa usije ukadondoka. Nancy, usiku mwema.
Likewise.
Baba Leila,
Naam mke wangu.
ulikuwa wapi? Mbona nimekutafuta sijakuona?
Nilikuwa sehemu napunga upepo maana na mawazo.
Ulikuwa sehemu unapunga upepo, ulikuwa na mawazo? Mimi nilijua labda ulikuwa chooni.
Hapana mke wangu, sikuwa chooni.
Aya, sawa, nikutakia usiku mwema.
Na kwako pia.
Nancy,
Morning sis.
naweza kuuliza kitu?
Dakoko. Shikamoo.
Naomba kujua ukweli kuhusu usiku kati yako wewe na shemeji yako.
Unasemaje?
Kama nilivyokuuliza.
Nashindwa kuelewa kwa nini unaniuliza swali kama hili. Unanishuku? Dada Koko, unahisi natembea na shemeji, si ndio? Ama ni vile ambavyo bado sijaelewa hili swali linamaanisha nini?
Nilikuuliza jana ulikuwa wapi? Uliniambia ulikuwa choo cha nje kwa sababu cha ndani kulikuwa na mtu. Nancy, toka lini ukatumia choo tofauti na cha chumbani kwako? Sawa, tuseme chooni alikuwepo Leila. Leila inavyoonekana alivyoamka tu akakukosa. Kwa kuwa ni muoga alikuja moja kwa moja akagonga ndani kwangu. Naamka mume wangu naye simuoni. Haya, tuseme sawa alikuwa kwenye hicho choo ambacho ulikuta kuna mtu. Toka lini mume wangu akatumia choo tofauti na cha chumbani kwetu? Hata itokee dharura vipi, hajawahi kutumia choo tofauti na cha chumbani. Haya, choo cha ndani kulikuwa na nani? Maana nimemuuliza ananiambia kwamba alikuwa nje anapunga upepo. Choo cha ndani kulikuwa na nani?
Dakoko, mbona kama unanilazimisha niongee vitu ambavyo vya uongo? Nimesha kwambia kwamba nimekwenda chooni na nimethibitisha kabisa kwamba chooni kuna mtu, na ndio maana nikatoka nje. Asa mimi nitajuaje? Labda kama kulikuwa na jini.
Mwisho wa ubaya ni aibu. Acha inyeshe tuone panapovuja. Alafu sasa hivi wala hata tuhitaji kusubiria mvua. Jua likiwaka tu tayari tunaona wapi matundu yalipo na wapi panavuja. Uwe na asubuhi njema.
Be, leo umeenjoy sana eh?
Yeah. Da, we acha tu. Lakini sio kwenda magesti huko. Unajua guest pia kuna manox kibao. Kwa hiyo tusizoee kwenda kule.
Be, ila rafiki yangu alikuwa na matatizo na mumewe na familia kiujumla. Ila nashukuru Mungu kaleta wepesi. Kila kitu kipo sawa.
Sawa, ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Si unajua Mungu ndio kila kitu eh? Yeah. Nakupenda.
Nakupenda pia. Ila ulinikosea.
Nilikukosea nini tena baby?
Ulinikasirikia. Ukawa hunipi hela matumizi. Hivi mpenzi wako ambaye unampenda unaweza kumkasirikia usimpe hela matumizi?
Baby, nisamehe sana na kuahidi pia haitojitokeza tena. Mimi nakupenda, si unajua?
Sawa. Nakupenda pia baby.
Okay.
Unajua we ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Mara nyingi umekuwa ukinishauri na kila ulipokuwa unanishauri nilikuwa nafanikiwa kwenye mambo yangu. Lakini kwa huu ushauri wa mimi kuwa na shemeji yangu ni ushauri ambao umenipoteza. Sikupaswa kabisa kuufuata. Yaani ushauri huu umenipoteza kabisa.
Wanasema tenda mema alafu nenda zako. Laiti ningelikuwa ni mzee wa zamani ningemalizia kusema kwamba usingoje shukrani. Umesahau ulipotoka. Ulikuwa unashindwa kula wewe, unashindwa kuoga, unalala kwa tabu. Alafu sasa hivi unaniambia ushauri wangu haufai.
Nilikushauri mdogo mtu amekupenda, mpe nafasi ya kutoe kwenye huo upweke wa kipumbavu. Sasa hivi unaniambia maneno kama hayo, unaona ni sahihi kweli?
Kwa hiyo nakosa kabisa uhuru wa kuwa naye karibu, mpaka tuamke usiku kwa kuvizia. Jana bado kidogo tu tufumaniwe. Sasa ni maisha gani haya?
Fanya maamuzi,
Maamuzi gani
mpe talaka mmoja, kisha ubakie na mmoja.
hizo? Sasa ni bangi.
Kwa mimi navuta bangi, kwa ukinitazama mimi ni mtu wa kuvuta bangi? Mbona nikosea sana rafiki yangu, mimi napiga kitu. Kuanzia sasa hivi usije ukaja hapa kuomba ushauri. Hilo sahau kupata ushauri kutoka kwangu, na nitukana sana. Kila mtu apambane matatizo yake, baki na ya kwako na mimi nitabaki na ya kwangu. Hakuna kuombana ushauri tena. Mimi napiga kitu. Kwa hii sura ukiitazama, mimi napiga kitu. Usinifuate hapa kwa ajili ya ushauri hata mara moja. Mimi navuta bangi.
Mjukuu wangu, tangu umerudi shule hawajakuleta kuja kuniona. Likizo imeisha ndio unakuja kuniona. Kwa hiyo mimi ni mtu wa kuagwa tu eh?
Hapana bibi, nilikuwa naomba kuletwa lakini kila mtu alikuwa bize na mambo yake.
Bize. Huyo mamako mdogo ana ubize gani kiasi kwamba anakosa muda wa kukuleta kuja kuniona mimi?
Sijui bibi.
Haya mjukuu wangu, kwa hiyo kesho ndo narudi shule, si?
Ndiyo bibi, kesho narudi tena shule. Nakutakia heri na nakuombea kwa Mungu kila jambo unalofanya basi uwe naye.
Asante sana mjukuu wangu kwa dua zako nzuri kwangu. Nami nakuombea dua njema. Ukirudi shule ukasome kwa bidii, uwe kichwa na wala sio mkia, ili ufaulu vizuri sana. Umesikia eh?
Asante bibi, nakutakia heri na kuahidi nitafanya vizuri katika masomo yangu.
Unaniahidi utafaulu vizuri eh? Na mimi ukifaulu vizuri nitakununulia zawadi nzuri ambayo wewe mwenyewe hutokauamini.
Asante bibi.
Haya mjukuu wangu, nikutakie safari njema. Lakini ngoja nikupe hapa, utaenda nayo shule, ila mama mdogo usimuonyeshe, namjua. Umesikia eh?
Asante bibi.
Haya.
Hivi unajua kama dada ameshaanza kuhisi kuwa mimi natembea na shemeji? Sasa hii ni hatari sana, kwa maana mambo yote yataharibika kabla mimi na wewe kutimiza malengo yetu. Sasa tunafanyaje mpenzi wangu Atanasi? Basi sawa, ngoja tuone nini tukifanye, lakini inabidi ipatikane mbinu mbadala kabisa kabla ili kuwa tatizo kubwa.
Sasa ukilia hivyo inasaidia?
Badala ya kufikiria nini kifanyike, wewe unaendelea kulia. Da, hii kali ya mwaka inafaa kuandika kwenye historia ya kitabu.
Nakosa kabisa la kufanya. Sijui la kufanya kabisa yani. Sina nguvu. Nashindwa kufanya maamuzi. Hapa duniani kila kitu kinanielemea. Nisaidie rafiki yangu.
Da, I say. Hii kesi nzito. Sasa huyu Tanasi anatafuta nini kwa mdogo wako? Na lengo lao nini? Kweli zimu likujualo halikukuli likakumaliza.
Mimi naona bora niondoke tu, niwaache waendelee na maisha yao. Nimechoka.
Mi kwa ushauri wangu, nenda kawaambie ukweli ili wajue kwamba walikosea. Halafu hapo fanya maamuzi yaliyo sahihi.
Vipi shemeji? Vipi, dadako yupo?
Hapana, hayupo.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kuhusu nini?
ni muda wetu bwana.
Ah, mimi nimechoka bwana.
Ah, bwana shemeji. Twende bwana. Twende bwana.
Shemeji bwana, mimi nimechoka.
Hapana bwana, twende, twende shemeji.
Mimi nimechoka.
Mungu nakuomba fanya kuwa ni ndoto Mungu. Mungu ifanye kuwa ni ndoto, sio kweli. Mungu niamshe kwenye hii ndoto. Mungu niamshe kwenye hii ndoto. Mungu niamshe kwenye usingizi. Mungu sitamani kuona nachokiona mimi. Mungu kwa nini? Kwa nini hivi babangu? Kwa nini? Shiva, nilikukosea kweli baba. Nilikosa na nikakubali na nilikiri nimekosa. Mume wangu, niliomba msamaha wa dhati kabisa, nikaamua kurudi kulea familia yetu. Babangu, shetani alinipitia tu. Nilikuahidi sitakaa nirudie. Si ungesema, ungeniambia kwamba msamaha wako ulikuwa sio wa dhati. Usingenitafuta nilipoondoka. Ungeendelea kufurahia maisha yako na mdogo wangu. Mungu wangu wewe. Uliamua nilipoondoka Kwa mdogo wangu Shiva baba, kuna wanawake wengi, sio kwenye damu yangu, sio kwa mdogo wangu. Nancy mama, tumezaliwa wawili tu kama macho. Nancy, sisi ni roho ya mama Koku, mdogo wangu. Kwa nini mama? Kwa nini umeamua kuniumiza dada yako hivi? Huku ndo uliamua kunitunzia nyumba yangu mama, kama ulivyoniahidi. Kweli dada yako nilikukosea, sikuwahi kukufundisha nini maana ya heshima ya ndoa. Mdogo wangu niliomba samahani, nilikwambia dada yako nimekosea, haitakaa ijirudie mama. Nancy, umeamua kwenda kutembea na shemeji yako mama. Sawa, nimekubali. Naondoka mdogo wangu, naondoka. Hautakaa uje unione kwenye maisha yako, hautakaa kabisa. Fanya kwa amekufa kwenye maisha yako mdogo wangu. Mdogo, mimi naondoka. Wewe fanya tu kwamba mke wako na mama Leila alishakufa kwenye moyo wako na kwenye maisha yako baba, utaniona. Ila jueni mimi nawapenda sana, mimi nawapenda mno. Nancy mama, naomba nikushauri, huu mpango ambao unapanga na wewe mchumba wako Atanasi, acha mama wangu, acha. Mali, nyumba ni vitu vya kupita tu mdogo wangu. Utu ni bora kuliko kitu mama. Usifanye kwa ajili yangu, fanya kwa ajili ya binti yako Leila. Endelea kunilindia mume wangu na mtoto wangu pia, msisahau mimi nawapenda sana. Naondoka.
Moyo ajabu, mie samaki baharini, machozi yangu yanakwenda na maji. Unipende kwa nini? Nimeinvest, umekula mtaji. Sawa, siwezi sema ya kwako mana
Shenzi kabisa wewe. Nilizani naingia kwenye mahusiano mwanamke mwenye akili timamu, kumbe na wewe ni mwizi kuliko hata dada yako. Unapanga njama na rafiki yangu kunidhulumu mali zangu. Toka nyumbani kwangu, sikuhitaji kabisa. Nitabaki peke yangu nalea mwanangu. Mwanamke mshenzi sana wewe. Toka, sihitaji kabisa kuwaona. Jinga sana wewe.
moyo ajabu, mie samaki baharini, machozi yangu yanakwenda na maji. Unipende kwa nini? Nimeinvest, umekula mtaji. Sawa, siwezi sema ya kwako, maana huwa yangu siri. Tukiacha watoto kuna moja nafikiri inaniuma sana, yanachoma. Tatizo moyo ukishapenda unaamini, hata ukisalitiwa ngumu kufanya maamuzi. Moyo.
Umeona sasa, umenishauri upumbavu tu. Angalia, nimejidhalilisha tu, hakuna chochote cha msingi nilichokifanya. Mwili wangu umeishia kutumika tu. Nimemsaliti dada yangu mpaka mwanangu Laila. Hivi unadhani mimi mama yangu akilijua hili nitaweka wapi sura yangu? Nitakuwa mgeni wa nani? Umeharibu mfumo mzima wa maisha yangu. Mwanaume gani wewe? Unanishawishi upumbavu tu na ujinga. Sasa ninakwenda mbali katika maisha yako, sahau jina langu, na kwenye huu ulimwengu litabaki jina tu. Wewe ni shetani na kuchukia kuliko mtu yoyote hapa.
Najua kila kitu kimeharibika. Najua sistahili tena kuwa mbele yako. Najua Mimi ni mkosefu. Nilikuwa nikiyatamani sana maisha ya rafiki yangu Shiva. Nilikuwa nikitamani niishi maisha kama ya kwake. Nikajua kabisa nikiwa karibu yako nitaingia ndani ya familia, na yote kwa sababu ya upendo niliokuwa nao kwako. Na kuahidi nitakaa mbali na maisha yako, nitakufuta kabisa, nitafuta jina lako ndani ya moyo wangu. Sitathubutu tena kukupenda katika maisha yangu. Sita. I promise you, will never love you again.
And I'm not even mad at you. Mad at myself to allow someone as selfish as you to come in my life.
Koku, niambie mwanangu, kipi kinachokuliza? Mimi sio mfalme Njozi hata nijue unalilia nini mwanangu.
Sio rahisi mama, ni jambo la aibu. Huenda familia yetu kuna jambo lilifanyiwa sio la kawaida.
Hakuna jambo lolote mwanangu, mimi ni mtu mzima, na ukiona nyani mzee ujue amekwepa mishale mingi. Mimi ni mama yako mwanangu, niambie.
Laiti ungejua mama wangu, wala hata usingetamani kujua.
Hicho ndo ninachotaka kukijua ambacho wewe hutaki mimi nikijue. Haya, niambie nini kinachokuuliza mwanangu?
Nancy nimemkuta na shemeji yake chumbani kwangu.
Koku, una utani na mimi au unaota eh? Hicho ndo ulichokuwa unataka kuniambia au eh?
Mama, nimemkuta Nancy na mume wangu chumbani kwangu kwenye kitanda changu, mama akiwa hawana nguo kwenye shuka moja.
Mamake Kopo. Uwe mama. Mama, bwana mimi nilikuwa nakudanganya. Mama, fanya nilikuwa nakudanganya. Hebu mama amka. Mama, mimi na matatizo yangu mengine mama. Unaanza mambo yako ya ajabu lakini mama amka uniambie. Mimi nimechoka mama wenzio. Mara nirudi tunuke yote hapa nyumbani mama amka. We Makopo. We mama. We mama. We mama. Mungu wangu we. Mama, mama hebu amka mama, usinifanyie hivyo mama. Mama. We mama. Mama wangu. Mama wangu mimi hapa. Mama. Mama unajua siwezi mimi. Mama siwezi hata kidogo kutoboa bila wewe mama. Mama siwezi kufanya chochote bila wewe. Unaniachaje mama? Mama unaniachaje mama? Mama hebu amka. Mama sitasema chochote tena, nitanyamaza tu mama. Amka mama. Mama wangu hebu amka basi. Mungu usinihukumu hivi mama. Mama wangu kipenzi nyie jamani. Mama. Mama.